Imefichuka Ahmedy Ally wa Simba aingilia sakata la Mzize. Ikumbuke kusema siku kadhaa nyuma kwenye hili wiki kumekuwa kuna vuta ni kuvute kati ya mchezaji Clement Mzize au Walid na klabu yake ya Dar Young Africans pamoja na mtu inayosemekana anamsimamia Clement Mzize, maana dau lake limekuwa linapanda hadi ya muda unavyozidi kwenda kwenye mashindano ya CHAN anazidi kufanya vizuri, hivyo kufanya biashara hii ya mpira kwa upande wake na thamani izidi kupanda kwa upande wa Young Africans. Sasa Ally Kamwe, Ahmed Ally, no, Ahmed Ally ameingiliaje sakata la Mzize na siri hii imefichukaje? Imefichukaje? Ipo kama hivi. Siku ya leo masaa kadhaa yaliyopita, Ahmed Ally ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram, ameposti Clement Mzize akiwa amevalia jezi ya Taifa Stars na kusema ni wakati sahihi wa mimi kuingilia sakata la Sheikh Walid kuhakikisha kijana anaenda kutimiza ndoto yake ya kucheza nje ya nchi. Naingilia kati kuhakikisha kijana anauzwa kwa thamani yake halisi na sio bei za kukurupuka ili kukwamisha biashara makusudi. Haiwezekani kila mchezaji akitaka kuondoka kwenu ianze vita. Kwa Mayele tulijua bahati mbaya, kwa Faisal tukasema haitojirudia tena, na sasa kwa Walid hii haikubaliki. Kuzuia mtu asitimize malengo yake ni unyonyaji, na unapotaja bei isiyoendana na uhalisia ni lugha iliyojificha ya kumwambia mtu siuzi bidhaa hii. Hili siwezi kulifumbia macho. Tulimnusuru Mayele, tukamkomboa Fei, na sasa ni zamu ya Waridi. Kwa Waridi, wewe endelea kulipigania Tanzania, sisi tutapambana nao na mwisho wa siku tutakabidhi ushindi inshallah. Hebu niambie, unafikiri Ahmed Ally kuingilia hili ni yupo sawa? Na yeye anaingilia kwenye sakata hili yeye kama nani? Au ni propaganda kuchangamsha genge? Tuambie hapo chini kwenye comment, mtu wangu wa nguvu kabisa, unaonaje kuhusu sakata hili la Ahmed Ally alivyofanya? Lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel ya Locadi Creative ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kupata maudhui haya na mengine kadha wa kadha. Mimi ni mtangazaji wako pendwa kabisa wa muda wote, naitwa Naki. Tukutane wakati mwingine na saa nyingine. Nawapenda.